Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea tena kujuzana, kuilmishana na kufahamishana katika yale ambayo yaliyoelezwa na Allah tabaraka wa taala, na hasa kujuzana siri ambazo Allah subhanahu wa taala ameziweka ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, ili mimi pamoja na wewe iwapo kama tutazifata siri hizo kwa utaratibu wake na kwa maarifa yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja ataweza kuitumia Qur'ani na hivyo kupata manfaa kwa Qur'ani hapa duniani, lakini kadhalika kupata manfaa akhira kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, leo tutakwenda kujuzana katika aya moja tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hasa katika masala mazima liraddi lghaibin, ili kuweza kumrejesha mtu ambaye aliyotoroka au aliyokimbia, yupo mbali na wewe unatamani mtu huyo aweze kurejea kwako biidhnillah tabaraka wa taala. Basi utafata utaratibu wa aya hii kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna watu wamekimbiwa na waume zao, lakini wanatamani leo kesho waume zao waweze kurejea. Basi twende sambamba ili uweze kulifahamu hili biidhnillah, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna watu wamekimbiwa na wake zao, wanatamani leo kesho biidhnillah tabaraka wa taala wake hao waweze kurejea kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Usipate tabu ewe ndugu yangu, twende sambamba katika taratibu hizi ambazo tunakwenda kuelekezana insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni moja katika asbabi muhimu sana ambazo lau kama utajua namna ya kufanya, bila shaka atarejea yule ambaye unatamani aweze kurejea katika milki na katika ufalme au utawala wako biidhnillahi lkarim. Lakini kadhalika kuna watu ambao wamekimbiwa na watoto wao, wao wakiwa ni wazazi au wazazi walokimbiwa na watoto wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wake Allah, iwapo kama utajua taratibu ya aya hii itumike katika utaratibu gani na mazingira gani, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa siri zilizo ndani ya aya hii biidhnillahi lkarim, Allah atamrejeza kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala katika milki na katika mikono yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sisi tuna maneno tunasema, yujadu adidu min al-ad'iya allati yumkin an yaqulaha al-insanu inda fuqdani shay'in thaminin wa ghali ladayhi au ghayabi shakhsin gharibin minhu, wa tusaidu hadhihi al-ad'iya ala taqarrub min Allah ta'ala wa tadarru'i ilayhi min ajli al-itminani wa raf'i ad-dar. Sisi huwa tuna maneno tunasema yujadu adidu min al-ad'iya, zinapatikana dua nyingi mno ambazo mtu anaweza akaomba, allati yumkinu an yaqulaha al-insan, dua ambazo anaweza kuzisema mwanadamu akamwambia Mola wake inda fuqdani shay'in thamin, pale ambapo anapopotelewa na kitu chake chenye thamani na akataraji kirejee katika mikono yake. Kuna dua kadha wa kadha ambazo biidhnillah tabaraka wa Anaweza akaomba kwazo dua hizo mwanadamu. Tena wakati mwingine anaweza kupotelewa na kitu ghali mno. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, twende vizuri katika utaratibu ambao tunakwenda kuelekezana na Allah subhanahu wa ta'ala, atajalia makubwa na kumrejeza na kurejeza kile ambacho kimetoweka katika mikono yetu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Au ghayabi shakhsin qaribin minhu, au mtu ikawa amepotelewa au ameondokewa na mtu wa karibu ambaye anatamani mtu huyo aweze kurejea, anatamani mtu huyo akiwa karibu naye faraja ataipata, akiwa karibu naye atapata amani, akiwa karibu naye nafsi itatulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usipate shida ewe ndugu yangu, twende sambamba kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tuelekezane katika siri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika aya ya 85 katika Suratul Qasas, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Lakini watusaidu hadhihi alad'iya, tunasema hizi dua huwa zina msaada mkubwa mno ala taqarrub min Allahi ta'ala, kwa mtu kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watadarrui ilaihi min ajli litminani wa raf'i dhar, na kunyenyekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kufanya nafsi yake itulie kwa kupata kile anachotamani, lakini kadhalika na kuondokewa na madhara biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Kwa namna hiyo ndipo tunakusudia fursa maalum kabisa ili tuweze kuelekeza, ewe ndugu yangu, aya hii inatumikaje, katika utaratibu gani, siri gani Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya aya hii. Na biidhnillah, lau kama wewe ndugu yangu utafata taratibu ambazo tunakwenda kuelekeza, utaona muujiza katika kumrejeza mtu ambaye aliyekuwa mbali na kurejea pale ambapo unapataka biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu yangu, bila shaka kwa uwezo wake Allah tabaraka wa ta'ala, ebu tafuta, utlub sab'a waraqati min shajari zaitun, tafuta majani saba, majani hayo yatokanayo na mti wa mzaituni. Tafuta majani saba yatokanayo na mti wa mzaituni biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Waqraa hadhihi alaya, na kisha utaisoma aya hii adada hurufiha, kwa idadi ya hurufu zake. Utaisoma aya hiyo kwa idadi ya hurufu zake katika majani saba ya mti wa mzaituni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka wakati sisi tunachipukia katika ilmu hizi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tumewahi kuyafanya haya sana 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 kwa wale watu ambao waliokuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, akatuonyesha muujiza wa aya hii katika kuwarejesha wale ambao tunatamani warejee katika milki zetu, tunatamani warejee katika majumba yetu, lakini kadhalika tunataraji na kutamani lau kurejea kwao kutatengeneza amani na hamasa katika nafsi zetu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, aya ya 85 katika suratu Al-Qasas, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na hivyo twende sambamba ili kupeana ilmu na maarifa haya, ili wewe ujue namna ya kuitumia aya hii katika kumrudisha mtu ambaye aliyokwenda sehemu ya mbali, hujui yuko sehemu gani, haujui hali yake ipoje, nawe unataka mtu huyu aweze kurejea biidhnillah. Twende sambamba katika utaratibu huu na Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, aya hiyo inasomeka kama ifuatavyo: Inna alladhi farada alayka alqur'ana la radduka ila ma'adin qul rabbi a'lam man jaa bilhuda wa man huwa fi dalalin mubin. Aya hii ni aya ya 85 katika Suratul Qasas. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia aya hii ina idadi ya hurufu zisizopungua 60, yani harfu zake ni harfu 60 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika adadu kalimatiha, idadi ya maneno yanayopatikana katika aya hii ni idadi ya maneno 19 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Yani maneno yake hesabu yake ni maneno 19, lakini idadi ya hurufu zake ni harufi 60 biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa wewe ambaye kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala unataka kumrudisha mtu ambaye aliyetokomea kaenda mahala pasipojulikana, unataka arejee katika milki na katika ufalme na utawala wako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, twende sambamba, ndipo utaanza kusoma aya hii kwa idadi ya hurufu zake, kwa maana utaisoma mara 60. Lakini unaisoma katika kitu gani? Katika majani 7 ya mti wa mzaituni biidhnillahi tabaraka wa taala. Thumma tad'u bihadha dua, kisha baada ya kuyasomea yale majani yote 7 mara 60 biidhnillah subhanahu wa taala, kisha utafanya dua, utaomba dua hii mara 19, kwa maana mara idadi ya maneno yanayopatikana katika aya hii biidhnillahi subhanahu wa taala. Na dua hii ni kama ifuatavyo. Utasema bismillahi rrahmani rrahim, asbahna fi amani llah wa amsayna fi jawari llah, ya man radda Yusufa ala Yaqub, ya kashifa dhurri Ayub, ya ghafira dhambi Daud, ya rafi'a Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam min aidi lyahud, ya mujiba nidai Yunus fi dhulumat, ya man istafa Musa bilkalimat, ya man ghafara liadama khati'atahu wa rafa Idrisa birahmatihi, ya man naja Nuha min algharq, ya man ahlaka adan alula, ya man ahlaka ada alula wa thamuda fama abqa, wa qaumu nuhin min qabli innahum kanu hum adlam wa atgha walmutafikatu ahwa, ya man dammara ala qaumi Lutin wa damdama ala qaumi Shuaib, ya man ittakhadha Ibrahima khalila, ya man ittakhadha Musa kalima, wattakhadha Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama ajma'in khalilan wa habiba, ya man ata Luqmana alhikma, ya man wahaba Sulaiman mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi, ya man nasara dhal qarnayn ala almuluki waljababira, ya man a'ta alkhidra hidra alhayata ورد يوشع نور الشمس، ورد ليوشع نور الشمس بعد غروبها، يا من ربط على قلب أم موسى وأحصن فرج مريم بنت عمران، يا من حسن يحيى بن زكريا من الذنب، يا من سكن على موسى الغضب، يا من بشر بزكريا عليه الصلاة والسلام بيحيى، يا من فدى إسماعيل من الذبح، يا من قبل قربان هابيل وجعل اللعنة على قابيل، يا هازم الأحزاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى جميع المرسلين والملائكة المقربين وأهل طاعتك أجمعين. أسألك بكل مسألة سأل بها أحد ممن رضيت عنه فاختمت له على الإجابة. يا الله يا الله يا الله، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام ya Rahim. Hii ni dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo baada ya wewe kuwa umesoma ile aya mara 60 kuyasomea majani ya mti wa mzaituni biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha utaisoma dua hii mara 19 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kuwa umeisoma dua hii mara 19 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha majani yale utayachukua mmoja baada ya jingine, utaliweka katika narun hamia, katika moto ulio mkali kabisa, kila moja liweze kuungua mpaka liteketee kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na utafanya utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala 9 ayami, ndani ya masiku 9 kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atamrejesha yule ambaye unatamani arejee katika mikono yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah. Ewe ndugu yangu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, nenda kafanye utaratibu huu, utaona muujiza na maajabu wa aya iliyopatikana katika Suratul Qasas aya ya 85 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, kwa ilmu hii na maarifa haya Tumia ndugu yangu, ili uone maajabu, uone na ukweli ulio ndani ya Qur'an na siri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Insha Allah, ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.